Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
On manze.
Tuko on manze. Hiyo.
Another episode. Not just an episode, but a special episode.
Very nice.
Because today in the house we have Mr. Kwanza ujiintroduce ama tuseme welcome to Hot and Juicy Podcast. Hii ni episode 56.
Hadi umescram kwa kichwa bwana.
Najua episode zote buda.
Yeah.
Na hii episode nimekuambia ni special cause tuko hapa hivi na DJ
DJ Blackmask in the building bana.
in the building. Kuchu kuchu kuchu.
Very nice.
Alafu hapa tuko na msanii mkubwa sana. Ai.
Hawajazoea hii. Eh?
Ni msanii, ni interviewer.
Yeah? Aha.
Sijui bro uko na nikianza kukuintroduce sijui nitamaliza saa ngapi.
Tunaipiga tu.
Yeah? Hebu kwanza jiintroduce mwenyewe for the audience wenye wakujui.
Wewe fanya mambo yako.
Lakini
For the sake of ule msana ananiangalia right now, right?
yeah man. Mhm.
Ladies and gentlemen, how you doing? My name is Ondari ama Oyo Ondari.
Hey, Matires.
Na niko hapa tu. Niko ndani ya Hot and Juicy Podcast.
Eh? Siku hizi watu bana, ngoma zako ndizo wanatumana bana, hata hakuna haja ya kukua na mistari ni nini. Wewe tu mkopie ngoma ya Ondari pale, wewe mtumie. Asikie ngoma ya mapenzi, anakusamehea bana.
Ati karibu nikose kazi. Ati juu sina ngoma yake.
Eh? Sina ngoma.
Chezi ngoma yake.
Ndio hiyo DJ.
Unakosaje bana? Eh?
Karibu akose kazi bana.
Oh.
Nini ukoaje lakini?
Niko fit sana.
Mhm.
I'm humble to be here.
Yeah, welcome to Hot and Juicy Podcast.
Niko tu sawa ya.
I think hii ndio mara yako ya kwanza.
Not the first time. Kukuja nimekuja tu, nimekuja kuja tu behind the scenes naangalia mnafanya kazi fiti, but for the first time nimeketi ndio tupige story for an official episode.
Yeah. Yeah man, for an official episode. It's a special episode. I think watu wanashangaa where the co-host, my co-host Kabua and Mapetko.
Aha.
Unfortunately Mapetko hakuweza kuja juu ako hosi manze.
Quick recovery.
He's admitted and we wish him quick recovery. Kabua naye alikuwa na some meetings, some business meetings he needed to take care of.
Masuti.
Zilikuwa they could not be avoided. They were unavoidable meetings.
Ikabidi wenye wako behind the scenes kama sisi tukakuwa
Ikabidi.
Hata mimi nakuwa behind the scenes, eh?
But
kuja ujishikilia hapa hivi.
Ukawa ku mahost wenyewe.
yeah man. Leo episode ni moto bana. Leo episode ni moto.
Unajua hata wenye wako behind the scenes wanaweza piga kitu kali hadi kuliko mahost wenyewe.
Very nice.
Wewe jua the crew ya behind the scene na kuanga na content kuliko wenye wako kwa kamera.
Maybe sisi ndo main.
Eh?
Maybe sisi ndo main lakini mlikuwa mnatuweka behind the scenes.
Very, very true. Very true by the way.
Nyinyi ndio muku. Anyway, Ondari, I think I've come across many of your audio, music and pia in person.
Vipi?
Najua hapa hivi wewe umekuja. Ulikuja bedhi lini Qatar?
Qatar nikuja 2018 kule December.
2018 December.
Yeah.
So as of now you have like 7 to 8 years.
Yeah, tuseme tumemaliza 7 years.
7 years.
Yeah, so tuko tunaingia mwaka wa 8 ndani ndani.
Unakataa 8 years. Nyinyi hamtaji kusema mmekaa miaka mingi.
Sawa.
Miaka 7.
Miaka 7, right?
Hiyo ni mvua 7.
Ukitaka 8 tutasema 8.
8. Na wewe Black Mask.
Eh.
Kwanza.
2018 ilikuwa high school.
Hakuwa amezaliwa huyu.
Mbona unakaa kukuwa mzee hivi? Kumbe wewe ni mtoto.
Eh? Mashinda ndugu yangu.
Shida gani?
Mashida gani?
I've been through a lot. Eh? 2018 ulikuwa wapi?
Ataanza kufungua roho sasa.
Mi 20
Huyu alikuwa nursery.
Unasikia? Huyu kijana wa 203 huyu.
Ni kama si baby class.
Zi. I think hata 2018 si ndio nilikuwa hadi ninachukua ID.
2018.
Ah.
Eh.
Ulizaliwa 2000. Anyway, sijasema.
Afadhali mwenye amechukua ID.
Ni kuwa sharp.
Mambo ni mengi hapa, eh.
Ni kukua sharp. So Qatar imekuwaje? Cause
Qatar actually imekuwa fiti.
imekuwa fiti.
Yeah, imekuwa fiti.
Yeah.
That's why bado tunang'ang'ana nayo, tuko tu.
Na muziki ulianza lini?
Muziki nilianza kitambo.
Before kuja Qatar.
Yeah, ni kama. Actually kabla nikuje Qatar ndio nilikuwa jina ilikuwa imeanza kushika, nimekuwa famous.
Aha. Ulianza kuwa famous then ukakuja.
So saa ile naenda kufika the peak ndio ni
Aha. The same thing I think naweza relate. Nikiwa Kenya nilikuwa relator.
Aha.
Wakati kwanza imekataa kushika, imekataa kushika. Wakati sana nimekuwa na maclient manze. COVID kakuja. Nikajipata Doha. Juu yako ilikuwaje?
Yangu ilikuwa. So kuna watu, kuna venye tuliambiwa, venye COVID ilikuja, kuna wenye walisuffer na kuna wenye walisaidika.
Mhm. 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 Mhm.
So saidika.
Mhm.
Kama wewe ulisuffer hatuwezi fanana. Mimi nilisaidika kivyangu.
So before kuja ulikuwa on, before kuja huko.
Wewe nilikuwa tu hadi COVID ilikuja ni kama ikanipush, nikasaidika kabisa sasa.
Ah. Hao ni wanakuja rehab huku. Unajua bro, we not the same.
The real rehabilitation center yani.
Ndio hao wanakuja rehab huku sasa. Wengine wanakuja juu ya mashinda.
Hapana. Lakini I think COVID ya like away kila mtu alikuja akalearn side moja negative na positive.
Aha. Mhm. Aha.
So ina depend kama Different way. Kama ilikusaidia, well up to you. Kama haikukusaidia, kuna venye uliona anything inaweza kuja kitu kama hiyo.
Very nice.
Yeah, actually kuna watu walilearn, watu waliomoka na hiyo COVID. Kwa sababu walipata opportunity kibao na wakaomoka. Pia kuna wengine walienda home, wengine kazi wakakuja huku. Hata ukiangalia the highest number in Doha, wasee wako Doha wengi walikujanga after COVID.
Yeah, true.
'Cause I can remember hata kuna anga kama Mutahi Kagwe, if you can remember him.
Mambo.
Alienda.
Na wengine waliiba do ya COVID, eh?
Bana. Huyo jamaa aliomoka na hiyo kitu.
If you can
Huyo jamaa aliomoka na hiyo kitu, si ati nini.
if you take it up, if you take it normally, it will take it up, it will take you abnormally.
Abnormally.
Huyo updates nazo alikuwa anatupea vibaya sana.
Mbaya. Huyu jamaa actually trending hiyo time yani alikuwanga ni kama prezo manze, hizo manini zote za COVID.
But ilikuwa job yake.
Ilikuwa kazi yake kama health
That's why
But kwani job yake ilikuwa contract ya COVID.
CS. Yeah, si ni kazi ya PS, kazi ya CS sasa imepata, unajua ndio ilikuwa inasema.
Anyway, siwezi jua kama yeye alipata nini yake fiti, iko tu sawa.
Anyway, inshallah. So Ondari, sasa kuna ngoma ngapi ama ni album kama ngapi sasa?
Ngoma ime more than 6.
More than 16.
Exactly.
Wow.
Tangu nianze kurekodi hadi sasa.
Na zote ni za mapenzi ama kuna
Ziko mix tu. Party kama party tunaita, najua ndio unajua, kuna za mapenzi.
Ndio hiyo najua huyo ni Ondari.
Yes. Alafu na kuna zile social.
Na kuna yenye ushaandikia msee specific, hii ngoma niliandika juu ya mtu fulani ama niliandikia mtu fulani.
Andika ngoma mostly apart from the party, hata hizo party songs na unaweza pata umeenda fulani, labda ulikuwa na stress, so ndio una kama party.
Ngoma zako.
But most of the love song na most of the artists late they ana queen. Unaweza pata rafiki yako ni amepitia hiyo situation ama wewe umekapitia.
Na wewe unapitia, unaamua kujiexpress.
Ni ile tu ni ngumu sana msee open up. Hii ni story. Hii ni story. But most of those things ni vitu ambazo either umeona msee anapitia sana ama wewe personal.
Ume experience. DJ Blackmask manze. DJ mzima. Sasa wewe ndo kusema.
DJ mwenyewe baddest bana.
Eh? Hii nayo shughuli ulianza lini?
Sahi town
Sasa bila kutaja Black Mask manze shughuli haiendi.
unakosea sana. Shughuli.
Unakosa kazi.
Juzi pale Infinity bana amecheza msee, yani mimi sijiona msee, kila mtu akiwa amesimama club. Kila mtu alikuwa tu manze hivyo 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 hivyo.
Hiyo ndio inafaa kuwa kazi yake sasa.
Buda. Eh?
Ndio hiyo. Nyota ndi yangu sasa, ndio hiyo.
Eh, bro, ulianza, hebu tuambie story yako ya kuja kuwa DJ.
Yo, DJ, I think it's a passion to me. DJ nilianza 7. But I think kwa background yetu sisi kwa makozi grandpa anakuanga na system nyingine noma. Keja, lakini system zake hadi kuna ikuliza chache, lakini hizo tunatumianga zikuwa sound system ya nyumba. So I think nimegrow kwa background. Tunapenda ngoma, tunapenda. Then I think nikakuwa na hii passion ya kuwa DJ. My cousin akiwa campus, nilikuwa 7, alikuwa na laptop. So mi nilikuwa nachukuanga laptop yake, napata hey, ako na hiyo app ya DJing there.
Yeah.
So I could like open it, mix anything. Like naweza ingisha mbongo, Catholic song zote, mi nisikia tu I'm vibing with something, unaona?
Zote ziende.
So nikagrow hivyo, ya kuja kupata simu after nimeingia high school, nikakuwa na hizo apps za whatever. Then nikakuwa na actually anafaa kuwa MC sahii, sijui yake ni gani.
Unafaa kuwa MC?
Anafaa kuwa MC sahii, but sio tu life sometimes inakupenga some vitu vingine different zenye you expect.
It doesn't happen. Yeah man.
So I think alikuwa ananipush sana, like umeiva, umefanya hii kitu sana, like umeivisha hii shit. But sasa ukiingia kwa the real industry,
Huyu musanya kupenya pia sasa ma DJ ni wengi.
unaona?
Pia ngoma zako.
I think venye nilimalizanga high school, enda kwa wazazi wangu nikamwambia wakaniambia hiyo kitu haiwezi bro.
Ai, akwambia wewe kuna mchezo.
Hiyo kitu haiwezi.
Mzazi amekuforce anataka uwe doctor,
Aki walai,
Yaani
actually
unamwambia ati nataka kuwa DJ, unaenda kuchanganya nani?
nataka kuwa DJ, chezanga wa club.
like niliambia mama yangu nataka wanilipie shule, akaniambia like ah, kamuuliza mbona hataki kulipa, akaniambia ingia DJ, kazi yangu itakuwa ni kwenda clubs, nini nini, partying,
Yeah.
Wasichana na sherehe mingi.
you know.
But that's true.
Unajua mzazi anafikirianga mimi nakulipia wengine ama ni kama watu pale primary. What do you want to become in future? I want to become a lawyer, a nurse, a DJ. Alia, ni rada.
Lakini saa hizi shughuli zinakula saa hii. Saa hii kina DJ, mapromoter saa hii.
Sahii hadi kila mzazi, sahii hadi kila mzazi hataki
Wewe bora inaingiza do.
because I think hadi the good thing is like hadi mamangu after ameniambia nikipata pesa nitakuja. So hadi hizi vitu zote, ma setup zangu zote, I came, I think, because I bought the machine. Then that hiyo passion ya kuwa DJ kani drive kabisa, cause mi ningeshinda the whole night nikimix hizi, nimepata machine. So ndo at least hadi saa hii nimefika hapo, bado na push amu sana sasa, si ati nini.
Passion sasa. Bana hizo. Unapata gigs kibao hapa hivi,
Very nice.
Lazima.
madesas, clubs, whatever. Na bila hawa, unajua bila hawa sasa nikuulize.
Lazima zikuje juu. Na bila sasa mati sasa lazima ndio hiyo sasa.
Ndio hii sasa. Nilikuwa niende hapo sasa nikuulize.
Ndio maana sasa tuko hapa.
Sasa ukimix ngoma kama ya Ondari sasa, unakuanga una relate na chenye ameimbia ama chenye ameandikia song about, ama wewe ni kumix of mixing?
Okay, most of the DJs, like kwa DJ thousand songs na unafikiria kuhusu zote. Unaona? A DJ is a, that's why tunaitangwa DJing, like DJing, like tuna jog na wheels, unaona?
Una disc joking. Yeah.
Yeah. So ile kitu inakuanga ni the vibe. Nikiweka ngoma ya Ondari ya party, like ile vibe inaleta kwa hiyo show. Unaona? It's like, yeah.
Unasoma crowd yani.
Ndio hiyo.
Chenye unataka ndio unawapea.
Exactly. Like huwezi enda tuseme kama ni peke hiyo. Like you need to be creative. Yeah.
Na kama piano kwa mazishi.
Unaweza jaribu. Unaweza jaribu.
Mnasherehekea kifo ya mwenye amekufa.
Amekufa.
Ati maombi tu imeisha hivi unasikia tu, "Are you ready for the party now?"
Unasikia Shaimpempe.
Acha ngoma itambae.
Ni mbaya.
So I think pia it's like you need to be
Noma.
Yeah. Lazima ujue pia ngoma.
like ukiweka ngoma ya Ondari, like kama ni ya partying, unajua place unafaa uiweke, cheze. Yeah.
So Ondari, hebu tuambie changamoto ama the challenges umepata kwa hii career yako as ama kwa whatever you're coming into your career. So umekuwa na changamoto mingi.
As an artist, right?
As an artist, yeah.
The first challenge ni kupata the right people.
Right people, what do you mean?
Actually hiyo ndio inakuanga mbaya.
The right people, you mean the vixen, the audience?
Akili yako inafikiria nini?
Apate ile nini anataka yenye mzuri.
No maana nataka kuwa specific. What do you mean?
No, the right people. Saizi vile niko, like nipate msee ako na passion anataka kuimba, namuelekeza, nimwambie hizi ndio ngoma
Yeah.
na hizi hizi. So wakati nilikuwa naanza sikupata hao watu. Unaget?
Mentor, mtu akumentor akwambie
Hakuna mentor. Ama labda kuna msee una look up to. Imagine uko huko mtaani unaulizwa, "Who's your role model?" Hamjaipatana naye.
Ama Willy Paul.
Au ama hiyo time Willy Paul alikuwa mtoto mdogo bwana.
Hata kuota hujaiota.
Mkianza hatujaona na yeye.
Wewe ni picha tu unaona kwa gazeti. You don't know this guy is working with us. Hao ndio wanapanga kila yeye ni email. Na unaona Mr. Sasa ilikuwa tu urekodi.
Wasikize.
Zinachezwa kwa local kidogo kidogo.
Man, yeah.
Sasa tuko tunajua hii kitu investment ni do inalipa.
Inaweza inalipa. Unaweza ishi hiyo lifestyle, hiyo ngoma, hiyo artist, whatever.
So the passion is there, the talent is there, but you don't have the right people.
Ah.
That's
Yeah.
actually for an artist who wants to do mwenye ako passion tu ya muziki, find the right people wakuguide, yeah, wakuambie hivi ndio iko hiyo, uiangalie from a business perspective.
Music. Commenta you, wakwambie, wakushow you the way. Yeah.
Ama business out ni ngumu sana umake loss.
You mean when you walk by yourself ama alone, you'll take a lot of time. Compare na if you find someone who will hold your hand, unafika tu haraka, unapata inaanza kuingiza do mapema.
If you know what you're doing, yes. Like unajua ukiamua kutembea peke yako, that means already you have gathered enough information.
Yeah.
Umefanya research yako ukajua hii ndio channels, right channels.
Yeah.
So haitakuumiza as compared to mi najua kuimba, ni kuenda studio ni record muziki, nilipe producer, story imeisha, na niwekelee ngoma YouTube ama nipeleke ngoma mahali ama ni share tu link.
Yeah. Yeah.
There is a lot involved in there. Na hiyo ni kitu.
So ukiandika hizi ngoma, you mean unakuanga in those good relationship yenye unaandikia ngoma, unakuwa so much in love, unaandika ngoma ama ni kurelate, ama like ukiandika hizo ngoma kwa zako nimezisikiza manze. Na hata mwanaume akisikiza ngoma zako anaweza fall in love, bro. Walai, I'm being honest. Juu mimi ushanga ni relationship iko tamu hivyo ama ni kuimagine like
Uko straight, eh?
Unataka kusema ukiingia na manzi yako pale Ondari bro.
you in the hata ai Huyu akuja hapa. Bro, nimekuambia ukienda naye umkosee. Wewe ngoma Ondari ataka ni kama una apologize tu, anakuambia basi.
No, when you are composing ama creating your music,
Yeah, take us through the journey of ama the steps of composing and writing pia.
unajua muziki ukitengeneza ni ina depend na mood.
Mpaka produce.
Alafu lazima pia ukuwe na like huwezi niambia unataka tu.
Easy.
Right, haiwezi. Ama mko party mahali, sherehe mahali hivi, wewe unataka kuimba ngoma. Haiwezi.
Haiwezi.
So mood yako huwa ina relate. And I think kila msee anakuanga na ile point yenye akikaa ametulia unapata ideas tu.
Kwa mwais.
Yeah.
Na si masaa ya usiku, kuna wasee huamka 3.
Ina depend na time.
Unaweza na pia wengine wakimeditate pale hivyo.
Kama mimi nikiwa solo kwa nyumba, nimekaa hivi, nimemaliza labda kazi zenye nilikuwa nafanya, nimerelax na nini nafanya, hapo ndio ideas zinaanza.
But haujatuandikia ngoma ya kuheartbreakiwa, so I think bado hujaheartbreakiwa, si ndio?
Sijawahi heartbreakiwa.
Yeah? Lazima utuandikie hiyo ngoma bana.
Acha tufike Valentine's.
Sijawahi.
Lazima tuandikie ngoma ya kuapologize.
Acha tufike Valentine's bro.
Eh?
Acha tufike Feb. Acha tufike Feb. Sasa tunaelekea Christmas.
Hey, wenye wako na huyu mzee bana, fanya ile kitu bana, tupate ngoma moja ya ku
Sijawahi na sitamani. Tena umesema wenye.
Yeah. Oh, ni mwenye basi. Sorry.
Uko tu sawa.
Si ni wengi.
Eh? Ni wengi?
Si ni wengi.
You bro, you can't tell me all your relationships are very successful.
No, me to be honest with you,
Zote you're good in them.
it's not that I'm good in them, but ina depend.
Unahandle wase.
Unahandle.
You are signing and sign offs.
You create relationships. Si ati unaingia kwa relationship. Unaitengeneza.
Okay, umecreate ngapi?
Ni mingi sana.
Ni mingi sana.
Yeah.
Sasa unaona ni mingi, eh?
So tuandikie ngoma za kuachana, lakini tuandikie za ku ni sawa.
No, za kuachana, there is a song nimeandika, but most of it is
Inokisi.
jaribu na you get it. So that one is still si heartbreak sana, but ni challenges kwa ndoa.
Yeah.
Kuna those are normal things. Ile kuvutana mbele nyuma. Pengine mtu amekupigia kuongeleshi, unajua ni nini, unatuma message ni kamo.
Mashangaa nini mbaya? Yeah.
No, I mean ni katika kamoja na nika grey.
Yeah.
Because umeblockiwa.
Yeah. So Doha wise, you came here a while back. Na umekuwa ukiona the transformation ama the Kenya venye Wakenya wanakuja hapa hivi.
Yeah.
Since 7 years ago ni kitambo kiasi.
Yeah, true.
So I think you have the experience yenye mtu kama mimi Black Max yenye tumekuja juzi hatuna bado.
Very
So what do you feel, how do you feel about Doha right now?
right now, you know, Doha may change. It's better than the way it was before. And I think kila, like, as vile tunasonga, kuna kuwa na normal changes.
Yeah.
It's like generations vile zina come to generation X, Y, Z.
Yeah. Yeah.
So naweza kuwa na kuangalia sahii niko zile za bado hujagonga vitu, hujafanya, kuna vitu hujaona.
Bado hujafika bana. But yeah man.
Una understand?
Yeah.
But pia ina depend na watu una ile time
Yeah.
nilikuwa napata msee ananiambia nimekaa hapa tena. Nini hapa? Alafu kuna ile perception msee anatoka home. Unaenda majuu.
Yeah.
Si majuu kuna do.
Unakuja majuu. Kwanza unahesabu mshahara unasema 2 years mimi naenda home.
So exactly. So ukishapata tu ka offer letter, usha calculate labda mshahara ni tuseme tu 50,000.
Per month 50,000.
Ushapiga 50,000 times 12. Hiyo ni pesa ngapi hiyo?
Na save 45, natumia 5K spendings.
Ushaona 1 million, right?
Already ushajenga.
Ndio hiyo. Nishajenga.
Ushaona like 600,000, not 1 million, 600,000.
Ndio hiyo.
Sasa wewe already kwa akili ushajenga nyumba. After nyumba ushaona vile unanunua gari. Hiyo ndio akili watu wengi.
Yeah.
Wakishafika hapa, unajua wewe ulipiga hesabu ya the total salary yenyewe.
Yeah.
Au kujua hapa kuna expenses, kuna tu starehe kidogo, kuna maji hapa.
Yeah. Kuna ndio hiyo.
You didn't calculate that.
Yeah.
That's why at the end of 2 years unapata kuna wasee wanakuanga na depression hawajui.
Yeah.
Ya msee amekaa hivi anapata anaenda nayo home ni ndoa.
Deni.
Na unajua ukikuja si uliambia mzazi ni miaka tu 2.
Yeah.
After 2 years mimi narudi na kamita.
Bana.
Hauna hiyo mita.
Yeah.
Sasa una before hata uende vacation, akili ishaanza kukuuliza naendaje home, naenda kuface aje wale watu.
Yeah.
Yeah, mchana mwa wacha Wacha tu nikae hapa.
Acha ikae. Acha akae hapa.
Miaka 5 contract after
Mvua after mvua. Yeah?
Wa nyumbani wanauliza huyu msee anafanya nini huko? Mbona ukuji nyumbani? Huwezi waeleza juu wewe ndio unajua chenye unakapitia hapo.
Hawezi elewa situation yako.
Alafu another problem ni once usha realize that's the state yenye uko, you don't give yourself time open up ufikirie vile Vile utafanya.
Vile utafanya. Yeah.
So unasema nayo nayo kama mbaya mbaya, si niko Doha, sina stress, lipi bills, nalala fiti na naamka naenda job.
Khalas.
Kaende kaende.
But nikuulize, mtu kama huyo, cause watu ni wengi hapa hivi. Unaweza mpea advice gani? Cause of course ulikuja kuna ile idea ya after 2 years mimi naenda home. Tena imefika 5, 6, 7, 8 hajaenda bado. Of which alifanya makosa kidogo, but angefanya the right way. Kuna wenye wamesave, yes, kuna wenye wako na do bado ni kazi iko sawa, anataka tu kukaa huku.
Yeah, very, very true.
But kuna wengine exactly, na kuna wengine bado ni wamekaa juu ya situation like hawana shit.
Hakuna wase wako hapa wako sawa sana. But sasa mtu kama huyo, wewe tangu kuja hapa maliza 2 years, right?
Yeah.
Kuna msee amewahi kuuliza umeenda home? Amongst your friends. Yes.
Kuna. Because it's like ni kama umebuild another family hapa hivi. Ama ni kama pia wao wanajua the situation, so wataki.
So you don't no, so personally you don't care like
I do care, of course.
umeenda home?
Mimi nimeenda home. Fika 2 years bado.
Hujaenda, right?
Yeah.
Fika 2 years wewe.
Mafika 2 years.
Eh.
Kwa nini hujafikiria kwenda nyumbani?
I think for me kila mtu ako na goals zake zenye. For me kama sahii, when wacha kitu I want just to it a good foundation. Yeah, hata nikienda home nirudi.
But you already done with 2 years, right?
Yeah.
Yeah.
Now, ukienda home na urudi, nani anakulipia ticket?
Ni kampuni.
Si ni
Si ni kampuni?
Yeah.
kampuni, yeah.
So what do you lose?
Nothing.
Nothing.
So why don't you go home and come back?
For me, I did. I went home after 2 years.
Perfect. Mbona usiende home na urudi?
That's why I'm saying kila mtu ako na goals zake, cause I don't think kuna msee alisemanga you unaweza kuja Qatar, like ile watu unafaa kukuja Qatar uende nyumbani ya 2 years. I don't think kuna msee alisemanga ati unafaa kurudi.
No, it's not a must, but the reason why nakuambia hivyo, unaona vile toka home umekuja hapa umemaliza 2 years. Wakati ulirudi ulipata iko
No. Everything was totally different.
watu wameende pale hadi unaanza kujifikiria wewe mwenyewe.
Wameendelea, marafiki zako wako na marafiki wengine. Yeah man.
Kuna msee mlikuwa naye pale anaaso sahii ana drive na ako mtaani na wewe uko hapa uendeshi hata bike hauna.
Yeah man. Bana jo. Bana jo.
So sometimes it's good unafika home angalia watu wame, so once you come back, challenge.
Yeah.
So ndio unakumbuka like inakutrigger kidogo, ndio unakumbukaje need to do something.
Yeah man.
So if you are hanging out with wenye like hawajawahi hata kama up na idea what can we do,
Kwenda home, yeah.
income
Yeah man. Wow, that's kaa peke yako tu.
other is better fikirie, uingie mneti ufanye research, watch videos za investment.
So juu I feel like few 3 years ago, 4 years ago, hata let's say nowadays kuna kampuni zile zinakwanga poa, after 2 years pesa yako ya vacation inaingianga, ya the ticket money and the hiyo ya kwenda home.
Exactly.
But kuna zingine bado ni lazima ujilipie mwenyewe. Unaona ile ya kwanza, ile kampuni poa, pesa inaingia automatic hiyo mwezi ya kumaliza 2 years.
No, after 2 years, after 2 years, wacha nikucorrect kidogo. After 2 years kila kampuni either wakupee do ya ticket ama wakulipia.
Inakupea vacation leave.
Alafu kuna kitu inaitwa, ina depend kampuni gani huko, kuna zingine hawakupatii vacation but wanakulipa mshahara.
Exactly. Ndio maana kuna zingine. Yeah.
Like unaenda home unalipwa tu normal salary,
Your days are accounted for the vacation leave.
but hiyo inaitwa paid vacation.
Yeah.
Unaenda home unapiga shughuli zako pale, end of the month ile unapata salary na unapata mshahara,
Yeah.
Na sasa
alafu una
Kuza
bado kuna freelancer, eh.
so freelancers sasa, now freelancers hawako binded contract.
unaona ndo sasa ndo wamekuwa wengi hapa. Na hiyo yeah.
You own mafree,
Yeah.
So hiyo lazima
Lazima
hiyo
ujilipe mwenyewe.
ujilipie.
utajisort.
Yeah. Juu mimi nikiangalia kama mimi yangu iliingianga hiyo siku, hiyo mwezi nilikuwa nafika 2 years. Ni last year.
Right.
Iliingianga yote, ticket money and whatever. Enda home nikarudi.
Si unaona?
But ukiangalia wengine ni my circle, wengine yao hata kuna kampuni zingine hazilipi na bado wengine ni freelancer, so lazima uende onwe. Unapata msee amekaa miaka 3, miaka 4 bado hajaenda, unaona? So pia kuna wenye ni situation ama ni unavoidable circumstance.
Yeah, very true.
But yeah, all in all, it's good to go home and so you can compare yourself and the life in general.
Yeah, unaangalia. Hey, mi kuna time nilienda home nikashangaa.
Yeah?
Kashindwa kwani nini?
Classmate yako walioa kuna watoto saba.
Mbona mnanishtua?
Eh?
But that's the reality.
Mnanishtua nisiende home.
No, if you can manage, you can make to go, just go and check.
Hiyo ni ukweli, enda.
Unajua itakuwa enlighten pia.
Enda home.
Yeah?
And then unajua life ya huku, leo tumeamua kuroroa tu.
Ah, tunabonga tu.
Life ya huku at some point inakuanga ni kama life ya high school.
Ndio hiyo.
The difference ni wewe unafanya, hata si kufanya job, like at the end of the month kuna ka
Na expect something.
Yeah, something, yeah.
notification hapo.
Kanaingia.
That's the difference.
Kakusukuma hiyo mwezi ingine upate next year ingine ifike.
Juu rules za huku pia ni strict.
Mbaya.
Ukijaribu ku deputy yako na wewe, that's another challenge.
Ndio hiyo. Lakini okay, sahii inaenda bado ikikua, like ikichangamka, ikichanuka, like huwezi compare na unapata freedom kiasi, but
Inachanuka, but still
You gotta be careful.
bado uko bound by regulations za huku zinakuanga kali sana.
exactly.
Hebu like tumekuwa tukiexperience hizi vitu za wasee kila mtu goal yake ni after high school aende Qatar, aende Doha ama aende Gulf ama aende abroad, unaona? Hebu saa hii niambie situation saa hii venye watu wanataka kwenda goal, kwenda Doha ama kwenda abroad. Ndio unapata I think ume experience vitu watu wanaoshwa. Watu wanakuja wanaambiwa wanapromisiwa kazi. Ukifika I think umecome across any such a scenario?
Personally sijacome across, but nimesikia. And unajua there are two people here, kuna mwenye ana gain na kuna
Sharp boy, sharp boy everywhere.
so at some point kuna sharp people hapo na kuna maadwanze.
Busy. Wanauziwa kazi hakuna.
Unapewa si kazi tu promises yani.
Umecome across any victim?
No. Juzi ndio nilikuwa na msee, sitaki kumtaja.
Joshua.
Joshua kuja hapa alikaa like 3 months a job.
Bila kazi. Kwani huyu?
Na wengi, most of those guys wakakuja hapa. Kaenda wakatupwa huko. Yeah.
Bana.
So it's a very,
Yeah. Cause
uko hapa alafu unapiga ina anything do.
bana tumie do.
Na mzazi alikutuma majuu.
Umekuja majuu, unataka kitu bana.
Alafu walichanga do. Ndio ukaka.
Ama amechukua hata loan ama amechama.
So unajua mzazi ni mzazi.
Bana.
Anakutumia do. Fika hapo unabadilisha.
Yeah.
So walikuja wakakaa like 3 months, wenzao walikuwa nao, kuna wenye walirudi Kenya. Atia akapambana, alikuwa na marafiki.
Yeah.
For me, nasikia kuna mwosho inafanyika na si because most of the time unapata hadi hawa wasee wako inda and like unapata hadi msee most of hadi like unapata hadi mademu wengi actually hawana hadi ID.
Unasikia? Yeah. Cause kwanza the highest number ni madem. The highest number ni madem. The women are most victims.
Madem wanapeleka wapi?
Sijui madem ndo wanakuja bila nini.
Kuna accommodations sijui ziko wapi na ziko the same same cities za inda.
Last month nilikame across a few friends of mine, of course, because they are Kenyan, they're my friends, of course, and wakanipigia story wenye walikuja wakadampiwa airport.
Hey. Yeah, madem.
Unakuja unapata ile kampuni ilikuwa umeambiwa kuna kampuni huko, hakuna kampuni. Ushafika, hakuna kampuni kama hiyo. Ushaingia huwezi toka. So inabidi umekuja umeanza life. Hebu niambie wewe ni dem, uko na mtoi, let's say you are a single mother.
Okay.
Kule home kwenyu kumekuwa na mashida. Maybe mother yako akauza shamba ama akakopa ya chama ama nini nini. Umejipata huku manzi. Hakuna job, haujui mtu yoyote. Unaanza aje?
Hapo ni no.
Noma. Sasa si moja na si wawili.
But you know,
It's bad. Okay, ndo nilikuja ku understand some situation mademu hujipata tunawajudge, ama si mademu, like men ama human beings hujipata afu tunawajudge. Kama hujui story ya mtu tu, si poa kujudge story ya mtu kama hujui.
very true, very true, very true.
Unaona? Unapata msee manzi ako na watu yako shule ama wawili kama wawili hivi. Akikuja huku alikuwa amechukua loan, anafaa alipe. Amekuja huku hakuna kazi. Alikuwa amepromisiwa kazi because wewe ni businessman. Si ndio? Utaambia msee kuna kazi, I promise ukifika pale hivyo within the first month utaingia kazi. Unafika pale hivyo miezi 5 imeisha, hakuna kazi.
Hakuna job.
Utafanya aje?
And acha nikwambie acha kitu moja, like unapata most of the time, like, okay, the moment umekuja Qatar, unajua most of the time anything wewe umeaccept.
Unakuwa desperate.
Unapata most of the people wenye wanakuja hapa, akijipata kwa situation kama hiyo, then msee hadi ampigia simu kwa kuwa Kenya hadi mzazi wake, because hataki kurudi back kwao, like okay, niko jali kila kitu, like ana create a story lazima adanganye ili wasee wajue at least ako sawa nini nini, na make sure at least hakuna kitu ata create
Yeah.
Unaona?
Exactly.
So unajipata at some point kuna wase like have like, wanaishi
Na sikutaka.
Wana fake life.
Ni situation buda, like uko na mtoi wako anakupigia, "Hey, we ni buda ama we ni dem, mam ni aje?
yeah.
Tumie pesa sijui ya shule ni nini." Sasa hiyo manzi hauna, hata wewe mwenyewe una food. Mwambia nitakutumia. Unapata umeenda ku make some choices zenye ni bad. So manzi like si poa.
Si poa.
But you know you can't do anything because already it has happened. Ni watu tu wakuwe wise manze.
That's why it's very bad.
Before you came here, kama uko Kenya manze, do your research manze. Hizo my agencies manze, fanya research kwanza.
That's why it's very bad at yani na zangu. Mimi huo ni hadi ni risasi, si ati. Hiyo ni risasi ya ni vibaya manze.
Bro, isha happen. Anyway, to moving on manze.
Right.
Umekuwa hapa hivi, mboka iko aje, life iko aje? Sasa tuko summer kwanza.
Life kwangu si mbaya sana.
Kwanza wewe ni mdosi kwanza, wewe ni mbigi kwanza. Na kuna wasee wamekaa huku 3 years, 4 years, hawajapata promotion hata moja bwana. Siri ni gani?
Nataka kusema ni mimi.
Hata hapa hayuko mbali, hata hapa. Ndio huyu hapa, hayuko mbali.
Wachana nikunywe hii maji kidogo, eh.
Unapata mzee amekuwa huku 5 years bana, yeye hajapata promotion bana, alianzanga tu ako hapo.
Actually mimi promotion nilipatanga the pata pro. Nimekuwa tu naangalia hii ndio job iko, eh. So pale mahali niko na apply job iko
Una apply ingine yenye iko juu yako.
na naingia hapo ndani.
Exactly.
Get it. But the same company sijaikaa hivi eti inakuwa ni kazi tu, task ndio naongeza.
But yeah. So basically kama uko mahali tu unaona uko stagnant, angalia, si lazima upate ati utegemee hiyo kampuni yenye uko ka promotion. Angalia place ingine yenye inalipa higher ama iko na higher position.
Naangalia mshahara alafu na position yenye wewe.
So how do you feel like being, let's say, a supervisor ama manager ama assistant manager watu Asians ama the white people, how do you feel? Inakuangaje?
Unajua ni career na ni choice.
Yeah.
Then most of those positions zinakuanga lazima ukuwe na management skills.
Leadership skills.
So yeah, leadership na as you have just put it, eh? So the best thing ni unajua ni kitu unajichallenge. And then once you go for those positions, the management, the higher management, wewe ndio wanataka.
Yeah, exactly.
So feedback zote wanataka kutoka kwa, so you are part of them.
Wanaangalia hiyo characters kwako. Yeah.
So it's a position yenye unajiweka, unaweza jisandwich kama akili fiti. At the same time you can outshine wale wase wenye
So wewe as a leader ama wewe as a senior whatever management, kwa staff yako ukitaka promotion ama kuangalia the kupeana kama ile ni employee of the month, of the quarter ama of the year, unaangalianga nini? Because I'm very sure wase wengi wana watch up hivi and maybe they're wondering.
Hiyo ni one time. Hiyo ni one time. Yeah, tunaweza kaa na wewe hivi naangalia vile unafanya job.
What do you look?
The first thing you look at the performance ya msee. Yeah, kama imekuwa constant, hajakuwa na any discipline cases hata moja, unaona?
Misbehavior.
Then hizi ma warning letters zenye watu wanapeana si poa.
Poa. So avoid.
Of course at some points una get, which is not bad. Sio sisi sio God.
Vitu zina happeningi.
Kuna vitu zina happen hata zingine labda umesahau.
Yeah.
Uko na job mingi, so it's normal.
Yeah, man. Yeah.
Evaluation inaanzianga performance yako huko kazini, how you relate with your coworker. Then are you creative? Unaweza think outside the box.
Yeah.
Yeah? Labda unafanya sales mahali fulani. Then of course unaona vile goods zina, so wewe ni msee unaweza kaa hivi umake decision, tunaweza fanya cross selling ama upsell kama hizo. Hizo ndio major things zenye mtu anaangalianga tu. Na character yako, your behavior matters a lot.
Character yako. Yeah.
So kama wewe ni msee cool, how do you handle situations, how do you approach people? That's where hiyo relation yako na coworkers. End of the day tutaangalia hata your coworker anaweza uliza unaona aje huyu jamaa ako aje, na nini ako aje.
Malizanga. Unakaangaje? Yeah. Yeah.
So hapo ndio msee anakuja hata meana wewe hujui. Na wewe ndio unamwambia hii kitu mimi nangoa hapa.
Hakuna kitu mbaya kama hakuna kitu mbaya kama mabisho unashindana kwa kampuni moja. Mna compete manze, mnachomeananga nyinyi mwenyewe, nyinyi wenyewe.
Exactly. Sasa wewe unakaa pale sipatiwi award, hakuna appreciation, hakuna anything.
Yeah.
Kumbe hizi vitu zote unafanya kuna msee anazitandika zote huko mbele na hujui, na hakuna siku ambiwa.
Pale nje. Anasema ndio hiyo. Mimi ni share experience hiyo. I'm telling you. Na it's not a good thing. Kwanza mabeshte manze, kama mbali achia moja tu kama ni position tu, wewe enda tu. Because ikikuja mnataka nyinyi wote manze.
Unajua hii kitu huwezi achia juu of pesa. So nakuachia the big part of pesa.
Lakini unajua kuna moja kwa group anakuwa mtiaji tu.
Of course.
Huyu atawauza manze.
Lazima.
Kuna beshte moja tu anakuwa mtiaji tu, aende kurambana aga huko manze, utapata manze.
Lazima.
Mnafanya unafanya extra hours, overtime manze, ile una extend manze, lakini ikikuja manze pale kuna mtu mmoja atapatiwa.
Obviously lazima kuwe na kale kaheta kamoja juu. Na hiyo yote ni juu ya pesa.
Kama hizo ma employee of the month, employee of the whatever.
Hiyo yote bado ni juu ya pesa. 'Cause unajua most of the time unapatanga like mtu akikuja huku ako na ile tamaa ya pesa mingi, unaona?
Aha.
So he can do anything because so let's say nikwambie kuna promotion fulani ulikuwa unalipwa 2 KQR, like ulipwe kama 4 4 4K, unaona?
Aha. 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 Aha.
Hata yeye mwenyewe bro, hata kama mimi inabidi
Kumeendaje? Aha.
nakataa, unaona?
Aha.
Inabidi nakataa hiyo kitu like unapata msee anaweza fanya anything akufanya kitu mbaya ili apate hiyo promotion.
Aha.
Cheki.
Ndio hiyo.
But hiyo kufanya kitu mbaya ndio, of course kuna wenye wanafanya hivyo.
Yanoka.
Bado kuna wale masupervisor bado wale watiaji.
Utapigwa vita mbaya sana.
Kuna wale watiaji, lazima utiaji, lazima kwa life. Lazima watu wapate.
Kuna ule supervisor fulani haja hadi kuwa prefect shule.
Unataka by the way,
Amekuja amepewa promotion hapa bro, acha nikwambie, eh?
Anaamua kuwakanyagia sasa.
unajua hiyo leadership skill manzi is something very important. Watu wengine hawananga, but unapatanga unafanya kazi so wanakuangalia juu hiyo staff ya unafanya kazi vizuri unaituma, lakini ukiangalia pale level leadership skill hauna kabisa.
Na kuna kitu una lack kama unafanya kazi fit hapo, there's something you're lacking.
Una lack. Ndio hiyo kucommunicate na watu, kufanya na watu, that's very something very important.
Alafu another thing yenye naona especially Waafrika
Interaction.
Aha.
wako nayo weusi.
Mnajitenga na wengine.
Hiyo unajitenga tu. Hiyo pia imeaffect watu. Juu personally zile kampuni zote nimefanya actually zenye nimeenda, sijawahi enda niingie administration nipate kama Mkenya. Kwa the first one.
Ah.
Zote. And that's something I noticed. Ona hadi una kama hii niko niliambiwa wewe Mkenya wa kwanza tunataka.
Ah. Hey.
But once ume hapo hatujaiona Mkenya hapo, wewe uliingia aje?
Uliingia aje, ulijipata aje hapa? Manzi, yenyewe ni discipline pia.
Una understand?
Na pia kuchangamka.
So pia ile naona like msee anakaa naona Mkenya hafai. Ukiona jobs, assistant operations man, apply.
Wewe jaribu.
Apply. Yeah man, ndio hiyo.
Apply hizo zijaribu.
Yeah man, so kuna hii ingine sasa hii ya the voice behind the celebrity spots. Welcome to Celebrity Spots. Yeah? Ni nani uko hapo hivyo?
Huo ni kazini. Huo ni kazini yangu.
Tuambie nani uko hapo? Hiyo sauti you sound familiar sana.
Hata mimi nataka nifanye utafiti nijue nani anakuanga.
Yeah?
No, si walikuinterview.
Yeah? Huyu jamaa unajua anakuanga anonymous.
Wewe uliona nani?
Yeah?
Wewe uliona nani?
Walikuinterview. I don't think kama uliona huyu msee.
Niliona msee na msee anakaa familiar bana. Ni wewe utuambie. Ama utaje kuongelea hiyo.
Hata mimi ni viewer wa Celebrity Spot, mimi ni fan mkubwa sana.
Watu wa find out, eh? Na inafanya kitu poa sana by the way, ina encourage watu wanajituma huku.
Na inafanya vitu azidi kufanya hiyo kazi.
Ana appreciate manzie watu kwa kitu wanafanya.
Exactly.
Unajua una recognize watu with whatever they are doing and unawapea chance ya kujibonga.
Yeah, true.
So it's a good thing by the way. Juu hapa do I think watu wengi wamejulikana through Celebrity Sport.
Exactly.
Unaona?
Very true.
Unaangalia wasee wanafanya kitu poa sana, inaweza nini watu wanaita pale hivyo wanaongelesha. Yeah, then they are sharing very good and thoughtful ideas.
Exactly.
Na pia behavior za kukaa hapa na ujanja. Una get? Yeah, anyway, So how is Doha and life in general?
Doha,
Kenya pia unaangalia we are nearing the elections.
kwanza watu waende home wapi?
So unaanza ambia tuende home.
Ziko August next year, right?
Yeah.
So July, September, July, Mkenya hafai kupatikana huko.
Wakenya waende home.
Wote waende nyumbani, mwenye ako one term abaki one term, mwenye ako two term aende two term.
Na wenye wanasema Kenya warudi kama ndugu yangu hapa.
Waende tu kuvote.
Mimi sijasema sijarudi. Unajua sasa maybe nilikuwa nangoja election. Nirudi hiyo time, eh.
Oh, ndo uende.
Bas. Actually inafaa ikuwe hivyo.
Time sasa.
Watu wote waende home, mwenye atabaki hapa tujue ni anapeana watu.
Lakini pia unaweza votia hapa bado kwa embassy.
Only presidency.
Yeah, only president.
Zitafika kweli?
Hizi zingine huwezi.
Wezi votia MCA yule cousin yako.
But shida hatujui kama zitafika.
Zitafika aje?
Watahesabu hapa kura ni 100 waweke dhao.
Unasema the government is doing well.
It's the government. Shamaliza hiyo story.
How about the government? Is it doing so well ama
Watu wenye kwa
eh? Ndugu yangu una feel aje?
Kwani mimi niko serikali?
Unajua wewe ni msanii na umekuja kuwa msanii Qatar.
Of course.
Na ulikuwa msanii ukiwa home.
But nilikuwa msanii nikiwa home.
Kuna ngoma ngapi umeandikia ukiwa home?
Around 9 ama 10.
9. Na kuna 16, so umeandikia zingine na
Yeah. Right now more than 16. Hata zinaweza kuwa 30. Kuna zingine unajua zenye wewe umezoea ni zenye ziko na video. Kuna audios pia hapo kwa Boomplay, kwa Spotify,
Yeah.
I think
Wapi kwa tena? YouTube, TikTok. Andika tu Ondari Matirebz. Utaona sound zangu mingi sana.
utamuona pale hivyo. Yeah, you're doing such an amazing job manzi. Endelea, endelea hivyo manzi.
Thank you, man.
Tuandikie mangoma.
Sikomi.
Sisi wenye hatujui talent zetu manzi, pia we'll discover them maybe in future.
But this is your talent. What are you doing right now?
I'm trying my best, bro. I'm trying what I can.
Hapa ndio
Huyu naye pia yake, lakini huyu ako na passion yake, alisema alianza kwa class 7.
Mi yangu lazima push.
ni kucheza tu, kuchanganya watu na muziki.
Lakini ma DJ si watu wazuri.
Sikia tena sasa ameanza kuongea tena.
Ako na experience.
Ma DJ kwa club unaenda manzi yako anasema huyu DJ,
Si watu wazuri kwa nini?
Walikufanyia nini?
eh?
Walikufanyia nini?
Sasa juu tulikuwa na club juzi nilifanya nini?
Eh?
Na by the way nimekuona, eh?
Huyu, acha ni
Ulianza unakuja na demu yako unaweka ngoma ya Ondari. Sasa umekuja kwa DJ, eti unaingia kwa club anacheza ngoma ya Ondari.
DJ anaanza kuambiwa hapo hivyo ni Igwe, Igwe. Bana, ukipiga story kwa nyumba demu yako anasema yule DJ. Kidogo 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 kwa nyumba yule DJ.
Umsako na nini huyu? Aha.
Kidogo yule DJ. Hai, mpaka unashangaa kwa nini DJ? Ama hata mimi nikuwe DJ.
Unajua kwa nini
Unajua acha nikwambie kwa DJ.
Aha.
Kwa DJ sisi nakuja ati pale nianze kutangaza oh nini nini. Mi kazi yangu yenyewe inajiuza.
Exactly.
Manze.
Unaona? Nikienda pale klabu zimeshika ni kucheza ngoma fiti bro.
Alafu
Unasema kuna Black Mask. So kazi yangu yenyewe tu inajiuza. Unaona?
Alafu pia pea demu yako attention ndio aache kuambia maneno ya DJ.
Anasema DJ ana transform ngoma, yani zinaingia ni kazi na mwongea. Anajua koro yake chenye
Hata wewe nunua deck.
Na ukiona imezidi kuwa DJ.
anataka. Ama mimi nikuwe DJ pia. Mpaka nimedownload ile app ya nini ya simu ya kufanya nini?
Nunua deck. Nunua machine.
Kuna application.
Ukuwe DJ pia.
Lakini hiyo shughuli sahii inalipa. Kwa DJing iko na do na pia it's a very serious career at the moment.
Shughuli inalipa but
Na ujipackage.
cause unapatanga, acha nikwambie, I think nimekuja kuwa in the that long, nimekuja kurealize something. Okay, mi hadi ile late naenda nayo, I think it's a good pace yenye inanipamba sana. I think wasee wanafaa wajitume. Some DJ but still hawajafika. Unajua DJ ni kujulikana. Hajafika ile place fulani.
Na pia mix zako kuchezwa pale hivyo, kuna mix zako.
Yeah.
Nasikia
So like ile design unaingia kwa klabu, it's not a must hadi uende ati klabu ukacheze, enda utafute connections fulani. Ati at least ukuwe na yule msee najua msee najua msee fulani. Unaona hizo vitu? Because me most of the time mi ni ule msee, okay, hata si sijapewa gig ili nijue huyu DJ. Then nitakuwa pale mbele bro kwa dance floor. Unaona?
Yeah.
But time yangu si ku dance, hadi akili yangu inakuwa very far. Like you need like yenye hadi mtu ha notice.
Unique yani.
Unaona?
Yeah.
Like kabla ufike hapo lazima pia mwenye yuko. Yeah.
Kalonje Lighter na Demakufu.
Na kuna kitu unajua amesema hapo.
Aha.
DJ ni jina.
Ni jina. Unasikia nimetaja jina gani?
Actually art. Hivyo tu.
Cause
Hiyo jina itakuuza na uimaintain. Sasa hapo ndio utaonyesha watu what you
Kiangalia.
kwa industry tuko wengi actually.
Yeah.
But ni nini hiyo inatuma wewe uitwe? Ni nini ile fulani inatuma wewe uitwe?
Kiangalia saa hii kumekuwa na kina Kalonje Lighter Demakufu, lakini yule jamaa Nick D amekuja akatake over.
Akina Nick D,
Si ni jina.
Nick D, you doing
Yeah.
jina,
something different, something
Na chenye anafanya,
Joe
na chenye anafanya.
eh. Alafu na kucheka cheka pia
Mfalme, unaona?
Unaona siaka siaka imejaa kwa deck hapo hivyo kwa stage.
inamsaidia. Na kucheka cheka yake imemsaidia.
Unaona? And like, bado
Sasa huyu DJ na umenuna.
Umenuna pale hivyo.
Nani atakuwa?
Lakini unajua kina Demakufu alikuwa noma.
and also
Yeah? Walikuwa wanoma, akina Kalonje walikuwa wanoma.
Kina Watgraba.
Lakini huyu amekuwa mnoma zaidi. Asha master.
Nick D amekuja akakuwa Nick Kim asha master manzi, mnataka nini?
Asha master nikicheza hapa na smile kidogo.
Unaweza sikiza mix ukiangalia, ukiwatch.
Ehe, bas. Ni kama
Yeah?
then tena
umeisoma, eh?
lazima pia ukuwe you need to be creative at some point, unaona? Usije ati ya club fulani tu amezoea kucheza ile ngoma kila siku kila siku, DJ fulani kutoka like kama ni ngoma fulani you need to put a good taste in it, unaona? Si lazima upige the normal thing. Put a good taste in it, like ukuwe creative, like a time yako na kuwa creative kwa industry, yeah.
Yeah, man.
Ili ubeat hadi wale wasako bado kwa yeah.
Winding up manzi, Mr. Ondari.
Yes, sir.
Ni nini na kuinspire sana na nini unaangalia mtu mwenye the young Ondari pale ukiangalia 3 years 4 years ago, either ni musically, either ni kufanya kazi, life in general, ama ni whatever you're doing as a hizo mambo na online ama TikTok. Ni unaweza ambia msee, what kind of advice would you advise someone who is trying to identify the field ama the industry as a venture into?
Passion for a better life. Unajua kuna kitu nili notice kwa hii life. Kuna msee yote mwenye ako wealthy, ako rich, ako na
Yeah, man.
wanakuanga na several.
Yeah.
So fanya anything Feel you can do it, as long as ina generate, hata kama ni 10 bob, 20 bob, fanya tu naiweka hapo.
Pole inaingiza do.
Enda ufanye ingine.
Yeah, man. Black Mask. Ile ndio jina yako pia ni kali, Black Mask.
Noma sana.
Hata mimi
Na hata hana mask.
Eh? No mask.
nitafuta the mask.
Baanze unafaa kuona.
Maybe hii ndo si sura yangu hii.
Inaweza kuwa ni mask.
Hii ni mask, bro.
Na ni Black Mask.
Black mask.
Hiyo jina ulitoa wapi kwanza?
Mi hata sijui because mi sikuwa napenda ile kuji yangu. Unaona? So I just came up like I love black color, unaona? Tangu nimevaa black nini. Just came with a
Kali, very unique and very very powerful.
Noma sana.
Come on. Winding up, what you telling our viewers na pia someone who is struggling to become a DJ?
Bado sija set, lakini na set.
Yeah, exactly. Lakini yeah.
Eh? Bado nafika ile place.
It's good to have a vision, you know, dreams are valid.
Very nice.
Yeah, it's good to have a vision. Najua bado nitafika in a level yenye nitafurahia.
Yeah.
So I think ile kitu naweza ambia mse, whatever you are doing, me I believe like professionally huwezi kama venye ile passion ama talent yenye uko nayo I think talent na passion inaweza can make you rich in any case or where you want to.
Yeah.
Unaona? Kuliko profession. So I think like whatever you have, like we fanya tu. Don't be feel ashamed. We just do it. Shughuli yako, acha venye wanasema kali wali. Acha waseme.
Yeah man, it has been amazing manze. On my hapa hivi nimekuwa na Mr. Ondari Matirebz pale hivyo, nimekuwa na DJ Blackmask and as usual I'm your host Keith, Mr. Keith, and this is Hot and Juicy Podcast and winding up pale hivyo unaweza kupata wapi on your socials?
Ondari Matirebz ama jina Ondari tu yenyewe.
Na ngoma zako unaweza pia angalia wapi?
Music utaipata YouTube. Kama unapenda YouTube, enda watch pale. Yeah. Hii channel inaitwa Ondari Show, but iko Ondari Matirebz. Utapata all
Ni wimbo gani ule favorite unaweza plug wase waangalie? Ngoma gani ile most?
Sina favorite, like ziko tu mingi zenye napenda kuimba sana.
Ambia moja yenye wanafaa angalie.
But yenye najua watu wanapenda sana ni Party.
Party Tonight.
Yeah, so unaandika Ondari Party Tonight hapo utaipata hapo. Alafu kuna episodes pia tumeanza za Ondari Show.
Utaipata. Yeah man. Kazi safi by the way, kazi safi.
Tunaongelelea tu. Shukran sana.
Yeah.
Tunaongelelea live na vile mambo iko, alafu pia tunapata press as well.
Yeah man.
Mi kunipata utanipata in all platforms, Black Mask D, Black Mask TikTok, IG, YouTube. Actually YouTube tutaanza kurelease some mixes. Yeah.
Yeah, as usual, Mr. Kid on Hot and Juicy Podcast. Our merchandise are available, manze. You can check us on all socials at Hot and Juicy Podcast, on TikTok, on Spotify, on YouTube, na pia on X. Tuko pale hivyo. And if you wanna any of our merchandise, tuko in various colors. You can DM one of us ama any of us, Mapetco at Kabua Steven. And as usual, this has been Hot and Juicy Podcast. Mr. Kid, till next time, it's a wrap.
Adios.
Adios.